Ukifanya uchunguzi wa fasta fasta utagundua kuwa watu wengi waliofanikiwa ni wale ambao wanajihusisha na mambo zaidi ya moja. Kama ni biashara ni zaidi ya moja, na kama ni shughuli ni zaidi ya moja. Leo hii nimekuletea stori ya mwanadada Shilole ambaye sasa hivi karibuni ameonekana kumake headlines sana. Kwa kiasi kikubwa amekuwa akionekana akiwa anafanya kazi katika hoteli moja hivi ambayo yeye anaiita Shishi Food. Ni sehemu ambapo unaweza ukapata chakula cha aina mbalimbali, na mwanadada huyu ameonyesha mfano mzuri kabisa kwa watu wengine kwamba si tu stick kwenye kitu kimoja, unaweza ukafanya mambo zaidi kutokana na uwezo wako, na kadiri unavyozidi kufanya mambo mengi ndipo unazidi kufanikiwa zaidi. Lakini this time around Shilole anaendelea ku make money ya kutosha, na inasemekana kwa siku anaingiza zaidi ya 500,000. Can you imagine? Alright. Na baada ya hapo sasa bwana dada Shilole kaamua kumtembelea mteja wake mkuu ambaye anaitwa Humphrey, mteja wake ambaye huwa mara nyingi anaenda kupata chakula pale maeneo ya Morocco, na Shilole akaamua kutembea mpaka jijini Mbeya na kukutana na mteja wake huyu ambaye sasa na yeye aliamua kufanya kama ambavyo anafanya Shilole. Yeye yupo maeneo ya Mbeya na anamiliki bonge la restaurant. Msikilize mwanadada Shilole akizungumzia swala hilo la kumtembelea mteja wake Humphrey.
Kuja Mbeya kwa sababu kaka yangu Humphrey mwenye Texas Restaurant ni mteja wangu mkubwa sana kutoka Shishi Food. Alikuwa anapenda chakula changu sana, na mimi ndio nimemuinspire, amefungua hapa. That's why I'm here because of him.
Okay, umsikia mwenyewe mwanadada Shilole. Kwa hiyo watu ambao wanataka kufanya mambo mbalimbali kutokana na uwezo wako, unaweza ukafanya whatever you can. Wanadada, igeni mfano wa Shishi. This is the Minutes TV. Naitwa William Chezega aka Sankobi. Tufuatilie kwa kina kabisa kupitia channel yetu kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Ukitaka kuwa updated na kutoachwa nyuma kwa namna yoyote ile, jaribu kusubscribe hapo chini, bonyeza alama ya kikengele kwa ajili ya taarifa zote ambazo zitakuwa zikijiri kadiri muda unavyozidi kwenda. Breaking news na taarifa zote ambazo ziko hot utazipata pasipo tatizo lolote. Yes, Instagram, Twitter, Facebook tunasomeka kwa The Menace TV, na pia unaweza ukanipata mi William Chezega katika WhatsApp 0711 63 23 90. Goodbye man.